Na ile kutolomba shauri ni kitu yenye iko natushusha sana, iko natushusha sana. Msanii tu mwenye nilipimaka pata kunilomba shauri ni Nelson Targe.
Nelson.
Nelson ni mtu msanii mwenye anajipiganisha sana na ajuazi yake kuile pointi ya vile amwenke unasemaka wezi lomba kila mtu shauri sagizi wa chini yako tena asikushushe me kupanda ku niveau moya hivi.
Ndio.
Nakumbuka alifaa kolabo na Zuena, na wakati alifaa kolabo na Zuena alinionaka akaniambia, "Kaka, ni hivi na hivi, tunaweza penda tupate na wewe mashauri yako saksi msanii, saksi producer, saksi nini." Na tulijadiliana kwa ile nyimbo na ulikia kuta leo nyimbo ilitoka bien.
Ndio. Nyimbo iko
Ilitoka bien sana kabisa. Na tukakuwa na ile façon ya kukuwa nalomba shauri kabisa, ni kitu yenye itatusogeza mbele. Haiko kusema se bakikulomba shauri maana wewe ndio unakuwa wadire. Mimi naweza kuwa mimi najua kitu, mimi najua picha, mwingine anayua fa video, mwingine anayua fa audio. Mais sijieneze kuko sana kuwa na besoin na mimi ya mtu fulani, ndakuwa obligé ni mwendee nimwambie, "Hapo unaona hii kitu unaona nifanye hapa juu ni tambaye." Ile yote kabisa ni ya maana.
So nadhani mko natuelewa, mko atufuatilia. Hii habari ni nzuri sana, inawahusu sana watu wenye vipaji zaidi sana wasanii. Na sio sana wasanii tu, hata film star unaweza kusikia kuna shauri ambayo utapata. Jamani, mashauri lazima yakuwe. Na kushauria mtu sio kwamba unamuzidi, hapana. Lakini unaweza kawa wenda we ni rapa, unataka kufanya chorus ambayo itakuwa wenda R&B, reggae na style zingine, ukafikia tu mtu ambaye anafanya ile style, unamwambia, "Bro, nisaidie chorus yangu, nifanye aje?" Na atakupangia. Wasanii wengine huwa wanaandikiana hata nyimbo. Nafanya tu nyimbo nimeandika, nampea mwingine, naambia, "Bro, utafanya hivi na hivi, go." Lakini Kyangwali, sijui kama wasanii wetu mnaelewa hilo, maana imekuwa tu kila mtu anajua mimi ni mimi ni mimi, lakini mimi ni mimi haitumike. So tunashukuru sana siku ya leo, maana haitapita bure kwa wale ambao watatusikiliza, maana tuko na producer leo. Nilisema tutazungumzia pande zote, lakini zaidi sana kwa upande wa producer, maana tutapata sehemu nyingi, tutapata mazungumzo mengi ambayo yatatusaidia kwa wasanii wetu ambao mtatusikiliza. Bro, tuseme kwa wasanii ambao wangali inaanza, tuko nasikia changamoto za mingi eh. Wasanii wako anakuya tu na nyimbo from nowhere. Anafika, "Ah, bro, nipigie nyimbo." Direct unamuingiza pale beat, direct amerekodi. Lakini nyimbo yake we kama producer haukumpatia time aikale asikie nini nifanye nini bro. Kuko na producer wengine hapa, ukienda rekodi ataishia tu kukutusi, kwambia vibaya, maneno ya kukata tamaa, lakini nyimbo yako kiimba hata kwambia, "Bro, no, imba hivi, imba hivi bro pale, no, nilikuwa nasikia hii neno haistahili, tosha, tia hii." Ba producer sasa wale kama tuko nao, wewe unaona watatufikisha wapi au unaweza penda uwaambie nini?
Ile changamoto tunazipata sana. Mbo pointi moja inaweza kuwa kosa ya producer na pointi nyingine ni kosa ya artiste mwalikia imba. Kwa kwanza ba artiste be bapende shauri. Ye atafika mu studio vya alisema na njo vya umutilie. Inafika wakati unaanza mpatia correction, unaanza kuonesha gisi wewe uko natamu haribishia vyake. Kwa ile pointi sa msanii wa vile anafika kwa unatwala unamfanyizia vyake gisi anapenda.
Unafanya tu yenye anataka.
Unafika ingine tena changamoto yetu tunapataka, unakuta artiste anapenda apate vyake mbio, maki iko nakutia sous pression, tandis que muziki ni kitu yenye nalomba wakati ya kupatia ile wakati unamfanyizia vya anapenda, unamfanyizia fanyizia, unampatia. Yengine kuko yengine erreur yenye ba producer biko nayo, siwezi sema na mie samwa bamwa batasemaka hapa bananiona hako.
Ndio.
Producer, kitu ya kwanza yenye ilifo ujue uko musicien, uko unaimbaka uko uimbake, Jifocaliser kufanya recherche juu ya muziki, jifocaliser kuyua guitare note zinaenda hivi. Kwa ba producer kona kia jikuta ayue na kugusa na gitara ayue na kupiga na synthé, anajiita producer. Asa artiste sa ushaona ile vitu yote, ule producer sa utenda ako atakuongezea tu vile vyanayua kufasi kwenye hata vuka. Tandis que ukipata producer mwenye anayua manie vitu, yeye peke kwa anayua muziki, bi atakucorriger bitapima kukuongoza. Njo unakuta ba producer be mingi nabo biko na makosa ya mingi. Unaweza kuta anapata customer akumuita, alitoka yeye peke na makuta yake anakuya. Studio ziko za mingi. Nikikalikila hapa Kasonga sasa kuko studio sita saba. Au yatia ya Kagoma, au yatia ya wapi. Sasa sa client anapata audace ya kukuletea pesa yake, mutumikie.
Mzuri.
Mupatie heshima yake. Producer leo anaanza jikuta seko ku mashine, anajikuta nafika. Au yafika juu kama wale ba Kristo abakuye, hautapata marché na utavifunga, unarudia ku village. Ndio maana sa msanii anafika, tujikaze tukuwe na wapatia respect. Fasi kwenye ajue tumwikalishe polepole, unamwambia polepole, mimi naweza penda ufanye hivi. Au kama unaona kabisa utaweza, ita hata mwimbaji yako mwingine ule pale, njoo niko naona afe hivi, surtout wale wa kanisa, ule njoo aimbe hapa.
Yani mkuwe na mushirikiane nao.
Ni kushirikiana, tunaongozana, unamwambia imba hivi, unamkamata na respect yake.
So
na msanii sasa unaona kabisa hauna respect kwa producer, uyo tu kwanza na hata kutumikia bien vyako. Juu wakati mtu aheshimie kitu yako, atakitumika tu gisi anapenda. Yeah.
Na maana mnajua kiukweli hasa kutia nyimbo kusoko nini, watu wenyewe wangetusaidia ni wa producer, mnaweza saidia, maana kama msanii ni amekuya kwako, ile nyimbo kwa ile wakati ni yako. So ukimwambia, "Bro, hii nyimbo nimeifanya ni nzuri sana, nataka nikushaurie, tufungule channel uposti," hawezi katala. Tuko na wengine ni wako na vipaji, vipaji tunavyo, lakini hatujue mbele ni wapi. Najua tu nikienda nitalipa nipige, lakini sijue hii nyimbo ndaipeleka wapi, nini nini. So ingekuwa vizuri kama uko producer, mtu amekuya, unamuona akili zake zingali pale, ikala naye, mfundishe, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi, hivi nastahili kuwa hivi. Niko na imani ukinifundisha, naona wenyewe umenifundisha vinanisaidia tu, wengine nitarudia kwako. Maana nitajua huyu producer maendeleo kwake iko. So wa producer nadhani na nyie mko natuelewa. Japokuwa mwenyewe amezungumza ni producer mwenzenu, mtamuelewa, haiko saizi mimi ndio ningesema. Turudie ku ngambo ya video, maana na video nafanyaka.
Ehe. Kwa ngambo ya video, kitu mwe mnezi sema, video yetu hapa haziwezi panda. Na cause ya kwanza ya video kupanda ni ile kutotia pesa mu video. Kaka, nikwambie kweli, niko prêt kufanya video ya bure. Mais utwale mtoro 50 tutie ma location. Leta fille wa mzuri, tulipe tufike Kampala, tutwale mafasi za bien. Na mimi sasa ndafa video, be bataona wasema ulifa video.
Ndio.
Mais imagine mtu kona nalipa video, unafika siku ya kushoot, anakwambia sina manguo, sina fille, sina kwendaenda tutwalie hapa. Naambia hapa sasa tutatwala video gani? Kaka we twala. Unitie kwa hii kibambazi yangu hii migomba, utwale utanitia Bulaya.
Wanaaminia background zenyewe hawakuona hako.
Imagine utwale mtu mumigomba, aso mutie Bulaya.
uende mtia
Unamwambia uza basi background, tuone kama utafaa kuma background, hakuna. Maana yeye anayua video inakuwaka mtoro 10, kama ni 30, basi.
Hakuna kingine.
Hakuna kingine. Japo tuko naona Goma, miziki inapanda Goma sana juu ya nini? Juu ya location zao. Anayua video njo kwenye mtu anatiaka ako akili yote, energie yote. Niko na professeur mwenye alinifundisha video, banamuita Sam Sky. Kama watu waliona statut yangu nilipima hata mutia, iko natumika sasa na Harmonize. Na nilikuwa naye hapa mwaka jana Kampala. Tuko natufanya mafunzo mwevi juu ya video. Ananiambia pari utumike na musicien mwenye Ana rêve ya miziki, ayue kama miziki ni nini. Vaut mieux utumike mavideo bure mwezi mzima za mtu mwana ya miziki ni nini, na ile njo itakupandisha weye na itapandisha musicien. Sasa usha imagine uko unafana mtu video na kubeba migomba, ile video yako nani mwateonaka kweli ile migomba utaifaa ai kabisa. Tujidone sasa, tunafaa video tunajipanga mzuri. Vaut mieux kila producer ukamwendea unamwambia niko ninapasha kulipa mtoro 30, muhimu 30, pardon, nisamee, unisamee, ulinilomba hii 20 niko naipangia location fulani, ndakupa 15. Ule producer atajikaza kule ile action ile akili yako iko vile. Baada ya kusema ndakupa 30, sina fie. Siku ya video unakia mwambia sina nguo, sina fie, na ulimupa 30, vyako vitaharibika kushinda ule mwenye ile ile pesa alililia ule producer au moins kama talipaka ile kidogo kidogo atabakia mudeni, mais afe location ya bien.
So video zetu zimeshindwa endelea kutokana na ma background zetu tuko nazo, video zetu haziko sawa, mavazi yetu. So wasanii na nyie mjikaze. Mimi nafikiri mtu mbele afanye video angepasha kuya kwanza kwa we mwenyewe utaifanya video, akuombe shauri, akwambie mbele nifanye video mimi naombwa nini na nini. Maana kuna wakati nilifuata interview moja ya Miziki Muzava, walikuwa wanafanya muziki ya Rayvanny na Mr Blue. Akasema Rayvanny wakati anaenda kufanya video alikuja na baga ya nguo, akamwambia director, tosha zenye ndavala, zenye sitavala zirudie. So mimi nafikiri kila mtu angefanya vile, amwambie bro, nipangie kwanza, unishaurie mimi naombwa nini. Maana inawezekana mimi kufanya nyimbo lakini vision niko nazo mu nyimbo zinakuwa za kidogo na hazitapitiza nyimbo. So ukaisikia unaniambia bro, no, mimi naona ungetumikisha hoteli ya hivi, ungefanya hivi, ungevala hivi, ungevala hivi. Kuko wasanii wengine wenyewe washawahi fika kwako wa kuombe vitu sawa vile?
Tangu nianze fa video hapa, video niliona nilipima tumika muka location ka bien. Ni video nitumikia Nelson. Njo mafu. Tulifanyizia fasi tatu, tulifanyizia Kongo Goma, tukaifanyizia Kampala na tukimalizia hapa Kyangwali. Kabisa ku location alijikazaka, alikuwa anilomba shauri, namwambia script hii yako ifo ikuwe hivi, badansa bakwe hivi, bacheze hivi, na ulikia kutele clip kabisa, malgré gisi tulitumika ilikuwa réussi. Juu ni nyimbo kabisa yenye mpaka sasa ingali nafatiwa.
Ndio.
Na basanii ba mingi unakiaka mwambia bile tu napima mwambia gisi budget ya clip yake inaweza kuwa. Unakuta kama ulimwambiaka na ya kupatia avance hautamwona tena. Utakia kuta ishatosha clip yake kule.
Basi.
Clip make moya hivyo naangalia unasema ah. Nasema basi. Kisha tushaanza kuta tuko na kwa sasa tuko na bakimbiza. Juu basi upate ka kope tuko na baacha. Sawa sana nini vile niko tuna hizi location unaona hii. Abia location achana kwa na vile. Mbia sawa leta tutumike. Ndio nakuta na shie tuko natafuta kuisha tutakatala makuta tunatumika vile. Mais ni vitu yenye iko naturudisha nyuma. Kusema na shie tufikie wakati tuko na kamera, uko nauza kamera milioni 5. Unafika msanii anaanza penda kupatia mitwaro 10 juu mfanyizie video. Siku ile kamera itakufa, utapataka tena nini ya kuuza ile kamera au upande na we niveau?
Tena
Unakuta mtu yuko na ile kamera kisha mwaka mmoja ilifo upande ma Black Magic ziko na kuya, utapandaka siku gani? Ndio maana wasanii nabo wajikaze. So unaenda fa video, unajikaza, unaangalia hata nda presenter basi nini. Ile yote ni vitu tuko nakuta ma difficultés ziko na.
So wasanii wetu ama wastari wetu mujitie nguvu sana. Mwache tuonesha sehemu mko na bidii muziki munafanya munafanya, lakini kumbe nguvu zimko natia hazitoshi, ni za kidogo. Na kila kitu muitike kwanza kushauriwa. Kila kitu, kila kazi, mashauri lazima.
Ndio.
Mkubali wa producer washaurie kinyewe wanastahili fanya. Juu Wakati yenye tuko na rekodi hizi nyimbo hapa, mnaona mmerekodi kubei kuko bako nalipa mitwaro 10, mtu milioni imeenda ku audio. Sasa ile audio ikatoka, wewe umetosha yako ya mitwaro 5 sijui unataka mpingane.
Kwa ile point niko na neno. Nikizani kuko dadangu mwana tunazoea jadiliana naye, anaimbaka iko Kampala, ni Deborah. Nilikuwa surprise sana saa alinionyesha receipt ya video yenye kuko msanii atafanya na FIFA Mike. Budget ya clip ya kulipa tu studio ni milioni 10. Milioni 10 akanionyesha receipt. Asa sono ile milioni 10 mtu alitosha juu afanye video, hayakuwa audio, hayakuwa location, hayakuwa kulipa mwenye alimba naye. Milioni 10 nikajionea kwa macho yangu. Asa tujikaze, tukue serious na conseil tu moya moya yenye nishenda nayo, si niko msanii, niko ku studio, mimi napashwa imba audio ze mimi napenda hata sana na niko nazo, kama kuandika mimi naandikaka, mimi napashwa fanya bie mimi napenda, lakini kukuwa na focus ku nyimbo moya. Pale ya kufanya nyimbo 10 mwezi, twala uifocalize ku nyimbo yako Moya.
Moya.
Ile siku inavuka niveau yayo, njo ingie ku nyimbo ya pili. Njo vile basanii wengine banendaka omwe nyimbo moya malizia yako milioni 10, pari ile milioni 10 aitie ku nyimbo za mingi zenye hazitalipiwa.
Za mingi zenye hazitatembea
Huko naimba audio ingine ya nini na ya kwanza hayakupa na jina
ingali chini.
Kabisa. Tujikaze, tuko najifocalize ku kitu kimoya, na sasa mtu anamalizia kimoya kia mzuri, ndio anafanya kia pili kia bien. Ile ni shauri tu yenye mimi naweza penda tuko na appliquer ba sasa bana ba musicien ba hapa kwetu.
Aha. Shauri zako niko naona zinakuwa bie sana, lakini tungali na vya mingi vya kuuliza, lakini mashabiki zetu mtatusamee, maana wakati iko napita sana, lakini vitu vingali vingi sana.
Kabisa.
Tutawashukuru sana kama mtaendelea kutusapoti, support Dayone Media TV, mtusapoti channel ya Tristar, mtusapoti, na kama kuko swali tia tu, niliwaambia comment section iko kwa ajili yenu. Tia tu swali yako tukiisoma. Hata kama utaandika kwa channel ya Tristar, unatia unaambia Tristar, mimi nilikuwa napenda uniambie hiki na hiki hiki ni hai, na akaisoma naye iko tayari kukujibia, wala anafika tunarudia hapa kwa Dayone Media TV, tunafanya tena interview, tunajibia maswali zenu zote.
Kabisa.
Kwa wasanii nadhani mmemsikia producer wenu. Kiukweli iko kwa ajili yenu na kila kitu ambacho utamuuliza kama producer ni kazi yake kukujibia na kukufanyia ginzi vitu vinastahili kuwa, maana nia yake ni muziki yenyewe amefanya iende mbele. Ukifika Kampala wakuulize nani alikufanyia, umwambie ni Tristar. Kila mtu asikie ajue, kumbe kuko producer mwingine mwenye iko na ujuzi ya kufanya kazi za bien. So Tristar, utatusamia sana wakati yetu iko na tupitako. Lakini niwakumbushe tu very soon Tristar ataachilia nyimbo yake yeye na Msadoki Chui Mkali. Muisubiri very soon tutakuwa tuko na enjoy naye na vingine vingali vya mingi sana. Mkwe tu na hamu, enda tu ku channel yake, subscribe, share, comment, like vitu sa vile juu kila kazi yenye atafanya ukuwe naipata kwa wakati, usibakie nyuma. Tristar, kuko kingine kinaweza penda utuambie wenda?
Mwisho mimi naambia tu bafanzi bangu bakwe tayari juu hii ni mwezi mimi natachia vitu vya mingi. Niko na kolabo na kaka wa Kampala Angel Mr Light. Tunapashwa anza video kesho. Kesho tuko naanza video ya nyimbo yetu na nyimbo ya Best Naso walikuwa na ngoya ngoya, mwisho wa mwezi ya hii mwezi inaweza toka. Na kwa nyimbo mwana ifana dada moya ni wa Tanzania. Yenje banaita Mirezu tuliitosha deja, mnaona ku YouTube kabisa iko natembea bien. Nayo video yabo baichunge mwisi kutuze zinakuya. Projet ziko za mingi sana, na ile yangu na Msadoki tuko na nyimbo mbili na kuko nyimbo ya dogo yetu ilitoka Diedo Star, ningipenda watu baifate deja ku YouTube juu iko deja tayari. Alifanya na kaka mwa Amerika na vitu vya mingi sana vinakuya. Asa bakwe tayari kabisa juu hii mwezi hatutalala, ni juma mbili kitu kia mupya, juma mbili kitu kia mupya, na niko hapa juu yabo na concert iko prepare mu mwezi inakuya, kila kitu tutakuwa nawajulisha hapa kwa Dayone Media.
So mnatakiwa tu kukaa na mnatufuatilia Every time nitakuwa nawafikishia updates zenu, naambia jamani, nyimbo imetoka ama nyimbo inataka toka, jamani, concert iko ama siku fulani, nawapatia tarehe. Msisahau kusapoti dogo wetu Diedo Star. Amefanya nyimbo na jamaa wanamuita 001 Nyuki From USA.
001 Nyuki.
Naye ni mtoto wa nyumbani ambaye anaishi Amerika. Usikose kuwasapoti jamani, nenda ufanye subscribe, share, comment, like, vitu kama hivyo, tutashukuru sana. So tunawakaribisha tena kwa Dayone Media TV, msikose kutusapoti na sisi, mkae na sisi kwa habari zingine ambazo zitakuwa zinapita tutakuwa nawaletea.
Asante.
Leo tutakuwa kama tunafungia hapa, lakini kama kawa mmeona, ndugu yetu, hii ni mara ya pili tumekuwa naye, lakini hatumalizi. Tutakuwa naye kila siku kila siku kwa kuwafikishia kazi tofauti tofauti. Asante sana.
Asante sana.